Asante. Niko naanza. Na mpenzi mtazamaji wa Benzi TV Online, na tuko katika misho ya uzinduzi wa Kiapo cha Machozi ambao ni filamu ambayo imekuwa na mpokeo mkubwa kwa Wanatanga. Hapa nimekutana na dada ambaye alikuwa makini sana katika kuifuatilia filamu hii wakati naonyeshwa hapo ndani na kuiangalia vizuri. Unaweza ukatuambia mawili matatu kutokana na filamu ya Kiapo cha Machozi ambayo wewe binafsi umeenjoy, naamini umeenjoy katika uzinduzi wake.
Ya, cha kwanza kabisa nimeenjoy na nimefurahia movie, kijana yuko vizuri. Tumefurahia kila tulichokiona ndani ya movie yake Moshi.
Asante. Ni kitu gani ambacho umejifunza wewe kwa filamu hii ya Kiapo cha Machozi?
Ya, nimejifunza wadada na wakaka wajue jinsi ya kwa control ndugu zao ili wasiweze kufanya vitu vya kipumbavu.
Asante. Kazi ya fasihi sana sana ni kuelimisha. Nadhani kwa Kiapo cha Machozi itakuwa imeelimisha jamii au vipi?
Ya, imeelimisha jamii vizuri sana.
Asante. Wito wako ni nini kwa Watanzania ambao ni wafuatiliaji wa Bongo Movie? Unawaambia nini kutokana na muonekano wa filamu ya Kiapo cha Machozi?
Naombea kwamba kufuatilia movie ni jambo zuri kwa sababu movie inaelimisha na inafundisha. Wanatanga, msichoke kujitokeza kuwapa support ndugu zetu kama hivi. Tunahakikisha kwamba Bongo Movie inaenda mbele.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Benzi TV Online, kama ambavyo unaweza kumsikia mwanadada huyo ambavyo ameweza kuzungumzia uwepo wake katika uzinduzi wa filamu ya Kiapo cha Machozi. Na ndio mwisho ya uzinduzi kwa siku ya leo. Ni kupende kukaribisha, usiache kufuatilia habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, pamoja na kubonyeza kengele nyekundu. Dada, ulizungumza machache wakati unaingia katika utazamaji wa uzinduzi wa filamu. Nafikiri kuna vitu ambavyo umejifunza baada ya kuingia. Tunatamani tujue kwamba ni kitu gani ambacho binafsi umekiona baada ya kuingia katika uzinduzi wa filamu hii.
Actually naweza nikazungumzia vitu vichache, lakini the most ambacho nimejifunza ni kwamba tusipende tabia za kuiga. Kwa maana kwenye filamu nimeona kuna wadada like wana tabia za kuigana, kutafutiana wanaume, I don't know what. Yeah, kwa ni kitu ambacho nimeona hakifai. Kwa the way filamu wameigiza, amejaribu kuelimisha jamii kwa style hiyo.
Asante. Binafsi kwa mtazamo wangu haraka, naamini umesoma, una upeo fulani ambao nao. Waswahili wanasema, je, cover lina sadifu yaliyomo? Tunapoiona Kiapo cha Machozi kwa nje, namwambia nini mtazamaji kwamba kilichoandikwa nje ndicho kilichopo ndani, na kama ndicho ni kwa kivipi?
Actually kilichoandikwa nje kina sadifu yaliyomo. Siwezi nikamuelezea sana, lakini naweza nikamwambia tu wanunue movie ili nao waenjoy zaidi. Hicho ndo naweza kuwashauri zaidi.
Asante. Naomba nikuulize swali binafsi kwamba hobi yako ni nini mama?
My hobby, watching movie. That's why I'm here.
Okay, watch movie. Na unazungumziaje kati ya competition ya movie za kibongo na za kinje? Maana nafikiri baada ya hapa zipo movie zingine zitakuwa zinaendelea zinaonyeshwa hapa ukumbini. Lakini mapenzi yako hasa yako wapi? Kwa za kwetu za Kitanzania au za kimbele zaidi?
Mimi ni mzalendo, kwa najivunia vya kwetu.
Asante. Mkata kwao mtumwa. Asante kwa uzalendo wako. Lakini ni kitu gani hasa kinakuvutia sana kuacha kufuatilia filamu za kimbele na kufuatilia filamu zetu za kibongo?
Actually, unajua watu wengi huwa wanapenda za mbele kutokana na kwamba wanasema ndo wameendelea zaidi na nini, lakini kwa nini tusitengeneze cha kwetu na sisi tukajivunia? Kwa that's why huwa napenda kuangalia za kwetu ili na sisi nione tunapiga hatua tufike kama wao.
Unatamani nayo kucheza filamu?
No, I'm not interested. Actually, sina hiyo talent, kwa hiyo siwezi.
Binafsi mama, umependeza. Designer wako nani? Ili na sisi ututume kidogo hata na sisi tuelekee huko.
Actually, myself, I'm the one who designed this. Kwa hiyo ukihitaji unaweza ukaniona.
Okay, yani una design ya mavazi, umependeza, umevaa vizuri, umependeza, muonekano wako, umejimake up vizuri. Kwa hiyo tukikuona tunaweza. Okay, unaweza ukazungumzia nini sasa kutokana na fani yako hiyo ambayo unayo?
Actually, it's a nice one and it's not like Ni kitu ambacho ndo nafanya, hapana. Like it's my hobby, ko I'm trying dressing some people's. Hata na ukihitaji I can do that.
Okay, sawa. Na umevaa, umependeza, umepangilia rangi zako vizuri, rangi yako iko vizuri. Kwa nini uliamua kuvaa green leo?
Actually, it's my favorite color and I'm usually wearing this color, so that's why I decided to wear this.
Asante mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa uzinduzi wa filamu ya Kiapo cha Machozi. Usiache kutufuatilia habari zetu mbalimbali, usiache ku like, ku comment, kusubscribe pamoja na kushare.